Naam, safari ya ushirika na vyama vya ushirika katika taifa la Tanzania ni jambo kubwa, ni jambo la miaka mingi, mambo mengi yamefanyika, lakini katika wakati huu pia tunashuhudia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo imepewa jukumu la kusimamia maendeleo ya vyama vya ushirika ikifanya majukumu mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba hali ya vyama vya ushirika inakuwa imara kwa manufaa ya Watanzania, kwa manufaa ya ambao wanajishughulisha na shughuli za uzalishaji hasa kwenye kilimo. Na moja kati ya mambo ambayo tumeshuhudia ni hivi karibuni tu hapa tarehe 1 mwezi huu kule Newala kimezinduliwa kiwanda cha kubangua korosho, na imekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wakulima wa korosho na wadau wa korosho kwamba asilimia kubwa tu, takriban 90% ya korosho imekuwa ikiuzwa ikiwa ghafi ama ikiwa haijatengenezwa katika mazingira ambayo inakwenda kutumiwa ama inakwenda kutumika moja kwa moja. Kwa hiyo inauzwa kule inapofika wanaichakata tena alafu wanauza zaidi. Kwa hiyo wao wanafaidika zaidi kuliko wale ambao ndio wazalishaji. Na katika maeneo mengine kilimo cha kahawa na kilimo cha mazao mengine mbalimbali tumeshuhudia vyama vya ushirika mfano kule kaskazini KNCU, kule kanda ya ziwa Nyanza na vingine. Imekuwa ni vyama vya kihistoria na viko vyama vingine tu vingi vya ushirika hapa nchini, na tutafahamu leo kinaga ubaga kuhusu maendeleo ya vyama vya ushirika ama maendeleo ya ushirika. Na hapa studioni tumemwalika si mwingine ni Dr. Benson Ndiege, yeye ni mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini, kuzungumza naye masuala mbalimbali. Dr., karibu sana.
Nashukuru sana Goodluck.
Nimejaribu kutoa kidogo utangulizi, lakini wewe unafahamu kuliko mimi.
Ndio.
Pengine tuanze kwa kuangalia ni mambo gani ambayo mmepewa kuyasimamia katika eneo hili la maendeleo ya ushirika.
Kwanza ni nashukuru na nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea na Watanzania kupitia kipindi hiki. Na umesema vizuri, maelezo yako ya awali yanaonyesha kabisa kwamba unajua vizuri kabisa kuhusu ushirika na historia ya ushirika kama ulivyosema, kuanzia mwaka 1925 ndipo tuliposajili chama cha kwanza cha ushirika hapa nchini, kile kule Kilimanjaro, na kilikuwa chama cha kilimo kwa maana ya zao la kahawa. Kwa hiyo kama ulivyosema ndio ya KNCU of course, na of course ilikuja kudevelop ikawa KNCU kama ulivyosema.
Nazungumzia KNCU
Ndio maana hata msingi wa ushirika kwa nchi yetu bado unaonekana huko kwenye kilimo, kwa sababu ushirika ulianza kwenye kilimo.
kabisa.
Lakini baada ya pale ushirika ulikuwa kutoka kwenye kahawa ukaenda kwenye mazao mengine, pamba, korosho, tumbaku, na tukawa na ushirika mkubwa. Ukaenda kule Mwanza kulikuwa na Victoria Federation, baadaye siku hizi tunaita Nyanza Cooperative Union.
Yeah.
Ukaenda Shinyanga tulikuwa na Shireku, kwa chama kikubwa sana chenye viwanda na vitu vingi na maeneo mengine. Lakini sasa hivi tunapoongelea ushirika tunamaanisha sekta yote, sekta zote za uchumi nchini, kwa maana kwamba tuna ushirika kwenye kilimo, tuna ushirika kwenye fedha.
Ndio.
Mmekuwa mkisikia kwa kiwango kikubwa akisema SACCOS, SACCOS.
Ndio.
Lakini pia hata tuna benki, lakini tuna ushirika kwenye mifugo, tuna ushirika kwenye uvuvi, tuna ushirika kwenye madini na maeneo mengine mengi kama hayo ya kiuchumi. Yote hayo tuna vyama vya ushirika. Yes. Na kama ulivyouliza, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo na ambayo imepewa majukumu mawili makubwa. Moja ni kuhamasisha maendeleo ya ushirika nchini, lakini pia kudhibiti vyama vya ushirika ambavyo tayari vinafanya kazi. Kuhamasisha kwa maana ya kwamba kuwafundisha Watanzania na kuwaonyesha Watanzania umuhimu wa kutumia ushirika ili waunde ushirika wao au wajiunge na ushirika uliopo waweze kufaidika kwa pamoja.
Ndio.
Au na sehemu ya pili ni ile ya kudhibiti kwamba kama tukishaanzisha chama cha ushirika basi ni jukumu la tume kuhakikisha kwamba vile vyama vya ushirika vinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na miongozo ambayo ipo. Kwa hiyo kwa nchi yetu sasa hivi tunatumia sheria ya vyama vya ushirika namba ya 2013 ambayo ndio inaelekeza shughuli zote za ushirika. Lakini pia kama nchi, kwa sababu tuna ile eneo la fedha kwa maana ya SACCOS, wao wanatumia pia sheria ya huduma ndogo za fedha ambayo pia inaelekeza namna ambavyo zile taasisi za kifedha zinafanya kazi. Kwa hiyo SACCOS kwa sababu ni ushirika lakini wa fedha, wanatumia pia na ile sheria.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na miongozo mingine ndivyo tunavyofanya kazi.
Sawa sawa. Unajua ukizungumzia ushirika kwa mfano kwa vijana Gen Z, unaweza wakaona kama mbona ile jambo la kizee, la wazee, la wakulima ya vijijini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini ushirika una maana gani kwa Watanzania na ipi faida yake hasa?
Kwanza ni kutokana na swala kwanza tuanze kwa kusema kwamba unaposema ushirika inatoka kwenye neno ushirikiano. Na kwamba kama una imani kidogo tunasema hata Mungu wakati anaumba alimuumba mwanadamu.
Ndio.
Kwa sisi wa Kristo tunasema aliumba Adam. Alafu akaona huyu mtu hawezi kukaa mwenyewe, lazima tumtengenezee msaidizi.
Ndio.
Kwa maana kwamba ukiwa mmoja kuna vitu ambavyo huwezi kuvitekeleza vizuri. Kwa hiyo ushirikiano ndio unaojenga neno ushirika. Kwa maana ya kwamba kwenye shughuli zetu za kiuchumi, kwa mfano kwenye kilimo ambako tumechukua mfano wa kwanza kabisa, kuna mambo ambayo mkulima mmoja hawezi kuyatekeleza akiwa mwenyewe. Kwa mfano, unahitaji pembejeo kwa ajili ya pamba, korosho, tumbaku kama wewe ni mkulima. Manake ukima kama ile pembejeo inapatikana Dar es Salaam na wewe uko labda Tabora, labda wewe mkulima wa tumbaku, kuja kuipata mwenyewe ni gharama kuliko mkiungana, labda ni watu 100 ambao mnalima tumbaku, mkakusanya fedha zenu kwa pamoja au mkatengeneza utaratibu kwa pamoja, mkaja mkachukua zile pembejeo mkaenda mkazitumia. Hivyo hivyo hata ukirudi kwenye fedha, ukisema kwamba niweke fedha mimi mwenyewe nitunze mpaka siku nipate fedha zangu niende kufanya maendeleo, unaweza kukuta sio rahisi. Lakini tukikubaliana hapa tukasema sisi tuko watatu, kwa nini kila siku tusiwe tunaweka shilingi 5,000 5,000, alafu baada ya mwaka mmoja tuanze sasa kukopeshana. Wewe utakapokuwa unataka furniture utachukua pale, unakopa, baadaye unarudisha. Unapotaka gari unafanya hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba neno ushirika linatoka kwenye ushirikiano.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo unaangalia kwamba sasa hivi kama ushirika ndani ya nchi yetu, sekta yote ya kilimo inahudumiwa na ushirika. Kwa mfano, pembejeo zote ambazo zinakwenda kwenye pamba zinaratibiwa na mfumo wa ushirika. Kwa hiyo wale wakulima anakuwa yeye wakati ule anakwenda kulima hana fedha. Sasa wanapokuwa pamoja wanaweza kwenda benki wakamwambia benki, sisi tuko wakulima 3,000 4,000 kupitia chama chao cha ushirika.
Ndio.
Kwa hiyo benki inaona kwamba hawa watu wako pamoja na mfumo wao ni mzuri wa kiushirika, wakati watakapokuwa nauza wanaweza wakakatana zile fedha wakarudisha ile gharama ambayo walikopa. Kwa hiyo inawapa urahisi. Lakini ukienda sasa kwenye masoko, ukisema mkulima mmoja mmoja aanze kutafuta masoko, tunasema ni rahisi sana kulanguliwa au tuseme wale wanunuzi wakawatumia waka exploit.
Ndio. Yeah, wakanyonya.
Kwa hiyo wakawanyonya. Kwa hiyo wanapokuwa pamoja wanakusanya mizigo yao. Sasa hivi umeshasikia mfumo ule tunaita mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mfano.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wale wakulima wanakuwa na ghala lao kupitia ushirika wao, wanakusanya mazao yao pamoja. Ukishakusanya pamoja, sasa wanamuita wanunuzi kwamba jamani, sisi tuna tani labda za korosho labda tani 500. Kwa hiyo wanatangaza mnada. Wale wanapokuja sasa wanasema sisi tutawapa shilingi 2,000, 3,000 labda kwa kilo. Wale wakulima wanachagua kukubali au kukataa kwa sababu wana umoja wao kupitia ushirika wao.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo inasaidia. Lakini wakulima hawa kwa mfano kwenye kahawa, kwa kupitia ushirika wao, kuna ambao wanaenda kutafuta masoko nje ya nchi moja kwa moja, wanauza mazao yao. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo ushirika umekuwa mzuri. Yeah.
Naam, sawa.
Tangu kuanzishwa kwa vyama hivi vya ushirika, ametueleza miaka ya 20, mwaka 1925 mpaka wakati huu, malengo yamekuwa yakibadilika.
25 ndio ushirika wa kwanza.
Kwa sasa ni mambo gani hasa ambayo mnayapa kipaumbele?
Kwa ujumla wake malengo ya ushirika hayakubadilika. Kwa maana malengo ya ushirika ni kumsaidia mwananchi kuweza kujikwamua kiuchumi na kijamii. Hiyo ndio lengo kubwa. Lakini sasa ili tuweze kwenda kwa haraka na kwa sababu ya historia ambayo tumeipita, baada ya mwaka 25 tulifanya vizuri mpaka mwaka 60, lakini baadaye sera ilibadilika miaka ya 70 na ushirika ukasheka. Alafu katikati kuanzia miaka ya 80 mpaka 2000 hapa kulikuwa na changamoto kubwa sana ya usimamizi. Kwa hiyo sasa hivi malengo ya serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni kuimarisha usimamizi wa vyama vya ushirika. Sasa kwenye kuimarisha usimamizi, mojawapo ya eneo ambalo tumelipa kipaumbele ni kufanya ushirika ujiendeshe kidijitali. Kwa hiyo sasa hivi serikali imetengeneza mfumo, unasema mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, kwa kifupi tunaita MUVU, ambao vyama vyote vinasajiliwa na wanachama wao wanasajiliwa. Lengo ni kuongeza uwazi na kujua taarifa zote za vyama vya ushirika ili kuweza kudhibiti mianya yote ambayo huko nyuma Ilileta wizi au changamoto zingine kwenye vyama vya ushirika. Lakini lengo lingine ni kuvifanya vyama kujiendesha kibiashara, kwa maana ya kwamba dhana ya ushirika kwa muda uliopita ilikuwa inalenga tu kwamba wapate huduma, lakini tunadhani kwamba sasa umefika wakati ambao hivi vyama pamoja na huduma wanaoipata pale, lakini pia ili waweze kuongeza thamani ya kile ambacho wanakifanya. Kwa mfano kama ni sisi tumeunda sakosi yetu tukaweka fedha zetu pale, then ile fedha inasaidiaje miaka 5 10 ijayo iweze kuwa ni kiinua mgongo cha kwangu. Kama ninalima korosho, baada ya miaka 10 au miaka 20 ambako mimi sitakuwa mkulima, je, nitaendeleaje kufaidika na kilimo ambacho nimekifanya leo? Kwa hiyo lazima tuvifanye vyama vijiendeshe kibiashara. Ndio maana kama ambavyo ndugu Goodluck mwanzoni alivyokuwa anasema, unaweza kuona kwamba tunajikita kwenye kuhamasisha uanzishaji wa viwanda, tunajikita kwenye kuhakikisha kwamba wanawekeza kwenye maeneo mbalimbali. Of course sasa hivi tunamalizia, tunaenda kuzindua Benki ya Taifa ya Ushirika na maeneo kama hayo ambayo yanaongeza thamani ya ule uwekezaji ambao unafanywa na vyama vya ushirika katika maeneo mbalimbali.
Sasa uligusia mfumo wa stakabadhi ghalani, mfumo ambao umekuwa ukitumika sana katika mfumo huu wa ushirika. Lakini ni mfumo ambao unalenga kuwapa nguvu wakulima kwa maana ya kwamba wakusanye mazao yao wauze kwa pamoja katika minada na wapate bei nzuri. Lakini katika kufuatilia na utafiti ambao tumeufanya tumeona kuna malalamiko bado ya wakulima hasa katika eneo la kucheleweshewa malipo. Lakini malalamiko mengine ni kuhusu wakulima ambao bado hawajafikiwa na mfumo huo. Kuna baadhi ya maeneo bado wanalalamika, kwa mfano baadhi ya wakulima wa pamba kule kanda ya Ziwa wanalalamika kwamba wengine hawajafikiwa na mfumo huo wa stakabadhi ghalani. Wengine ni wale ambao wanalima mazao mengine yale ambayo bado hayajaingia kwenye mfumo, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna mazao, nafikiri mpaka sasa hivi utanisahihisha kama nitakuwa nakosea, itakuwa kama mazao 11 hivi ambayo yameingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani.
Yeah. Uko sawa, uko sawa.
Sasa hizi changamoto mnazishughulikia vipi ama mmefanya nini kuzitatua kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika?
Kwanza nikuhakikishie kama ulivyokwisha kusema, mfumo wa stakabadhi ghalani ni mfumo mzuri sana kwa mkulima mdogo mdogo au mmoja mmoja. Na tumeona mafanikio makubwa sana. Kwa mfano, mazao ambayo yameingia kwenye mfumo wa stakabadhi. Kwa mfano, nichukue zao dogo, kwa mfano tunasema mbaazi. Huko nyuma wanasema mbaazi ilikuwa inasema ni mboga. Wanasema pelekeni shuleni watoto wakale. Leo ni zao la kibiashara, kwa sababu hamna aliyejua kwamba ile zao linazalishwa kwa kiwango kikubwa na linaweza likamsaidia yule mwananchi.
Na lenyewe limeingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani.
Limeingia kwenye mfumo wa stakabadhi. Nimetumia chini kabisa kwa sababu kutumia korosho ambayo imezoeleka. Lakini kuna ufuta ambao sasa hivi ni zao kubwa sana la kibiashara na bei zimeendelea kupanda sana.
Ndio.
Kwa mfano mbaazi miaka 3 iliyopita ilikuwa ni shilingi 200, shilingi 100, 300. Mwaka huu kwa mfano mbaazi ilikuwa na bei yake imeenda kuanzia 1600 mpaka 2000. Lakini tuna zao kwa mfano ambalo ni mfano mzuri pia ni kokoa ambalo lilikuwa linauzwa kwa shilingi 2000, 2500. Mwaka huu au miaka hii miwili mbaazi kokoa imepanda mpaka shilingi 30,000, 20,000 kwenda mbele. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa kuwawezesha wakulima wale kukaa pamoja ni kwamba unawasaidia sana.
Ndio.
Lakini nakubaliana na wewe kwamba kuna changamoto zipo. Kwanza, eneo la kwanza ambalo umelisema ni la malipo.
Ndio.
Tumeona na sisi kwamba ule mnyororo wa malipo, kwa sababu ukishafanya mnada ile hela inalipwa kwenye chama kikuu cha ushirika tunaita union. Alafu ile kitoka chama kikuu wanalipa ile hela kwenda kwenye chama cha msingi, kwa sababu vyama vya msingi ndio vinaunda union. Kwa hiyo unaweza kukuta union moja na vyama vya msingi labda 200. Kwa hiyo kila chama ambacho kimeuza zile hela zinaenda. Sasa kutoka kwenye chama cha msingi na mkulima analipwa. Sasa hii process imeonekana imekuwa ndefu sana. Na kwa maana hiyo wakati mwingine inachelewesha, lakini pia wachache ambao sio waaminifu wanafanya mambo mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mwaka huu, na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juzi wakati tuko kwenye yuko kwenye ziara kule Ruvuma, alitoa maelekezo kwamba kuanzia sasa tuanze kulipa kwa kupitia union.
Ndio.
Yaani kwa maana mkulima mzigo ukishauzwa, mnunuzi akilipa ndani ya masaa 48, akishalipa fedha kwenye union, union pale pale wanamlipa mkulima moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba pia kwenye union itakuwa masaa 48. Kwa hiyo tukichukua kwa ujumla wake, tumejiwekea kwamba ndani ya siku 7 kuanzia siku ya mnada lazima mkulima au amelipwa. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunaenda kulisimamia, na tunataka vyama vya ushirika na wadau wengine wote ambao wako kwenye ule mnyororo waweze kutekeleza.
Kuna ile kwamba wakulima pia katika mfumo huo, wakulima hawaambiwi waziwazi kwamba mazao yao wameuza kwa bei gani. Kwa mfano, kuna baadhi ya wakulima walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba sisi tumepeleka mazao yetu, tunaambiwa mazao yetu yanauzwa kwa bei daraja la pili, lakini hatujui ni kiasi gani kwa kilo. Kiasi kwamba sasa hajui atapokea kiasi gani fedha. Kwa hiyo akifika pale anapewa pesa ambayo yeye hajui anapewa shilingi ngapi. Sasa sijui kama hilo mmeliona.
Nadhani hiyo inaweza kutegemea na namna walivyokuwa wanaielezea, lakini tunapofanya mnada sasa hivi minada yetu tunafanya, tuna pamoja na vyama vya ushirika, lakini kuna ile soko la bidhaa inaitwa TMX.
Ndio.
Ule mnada kama hii screen iliyoko hapa mbele, ule mnada wakulima wanaweza kaona bei iliyoko pale. Kwa hiyo mzigo wenu ambao mlipeleka kama ni AMCOS inaitwa labda Umoja, mzigo wenu mnauona na mnaona bei ya ile mzigo wenu, kwa sababu ule mzigo mnapopeleka mazao yenu kwenye gala, lile gala linaweka yale mazao kwenye catalog kwa mujibu wa value yake, yani kwa maana kama ni grade A, grade B na vile vigezo vyote ambavyo vimewekwa. Alafu inatangazwa kupitia TMX. Inapotangazwa TMX, mnunuzi anaona kwamba huu mzigo ni daraja la kwanza, daraja la pili, na anatoa bei. Na anapotoa bei inaonekana pale. Na hata wewe ukiwa na simu yako, hata unatembea barabarani unaweza ukaangalia mnada unavyoendelea. Kwa hiyo mkulima anawajibika kujua bei aliyouzia mzigo wake. Kama imetokea kitu kama hicho, labda hakuwa na taarifa, labda hakushiriki kwenye mnada moja kwa moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hiyo ni swala la uelewa ambalo tu linahitaji kuwekwa vizuri, lakini mambo haya tunajaribu kuyaweka yawe wazi zaidi ili kusitokee mtu ambaye analeta changamoto. Na tumeongeza kipengele kingine. Sasa hivi mkulima atakapopeleka mzigo yake kwenye chama cha ushirika atapimiwa kwa mizani ya kidijitali.
Ndio.
Mizani ile ukiweka mzigo anasoma pale moja kwa moja, kama ni kilo 50, kilo 20 anaiona na value yake yote. Alafu ule mzani unapeleka taarifa kwenye simu yake, anapokea message. Wewe Benson Diego umepima kilo 10 ambaye nani. Na ule mzigo ile taarifa inaenda pia kwenye chama cha msingi mpaka union mpaka kwenye gala. Kwa hiyo lengo kama ulivyosema kwamba tunachojaribu ku unlock ni kuongeza wazi ili mkulima kule chini aweze kuona ule mchakato wote mpaka kwenye mauzo, ili anapolipwa kama ulivyosema asije akasema kwamba sikuuza, sikujua bei ya kuuza, na kwa maana hiyo labda naweza kuwa nimepoteza fedha zangu.
Naam. Ndio.
Tunajaribu kuondoa hiyo situation.
Naam.
Na ule mzani wa kidijitali lengo lake kubwa pia ni kuondoa, unakumbuka kumekuwa na malalamiko mengi ya rumbesa, kuna vitu vinaitwa gorogoro. Gorogoro ukienda kule kwenye kahawa, kwa mfano kule Musoma kule Tarime, ile chombo kinachemshwa, alafu ni kilo 2 lakini kinachemshwa. Sasa kichemshwa manake kinafanywa kinakuwa na ukubwa fulani, unagonga gonga. Kwa hiyo kikikauka ukienda kupima sasa, unaweza kukuta wewe unasema umepima kahawa kilo 2 lakini mle ndani ni kilo 2.5. Kwa hiyo mkulima ananyonywa. Ndio maana tumekuja na mizani ya kidijitali ili iweze kuweka wazi.
Sawa. Naam.
Pamoja na hayo tumeona uligusia kuhusiana na uzinduzi wa kiwanda kule Mtwara ambacho amefanya kiwanda cha kubangua korosho.
Konewala pale.
Ndio.
Lakini mpango pia hasa wa kuanzisha hii benki ambayo tayari ipo kwenye mchakato bila shaka. Haya yatasaidia vipi pia kutatua hizi baadhi ya changamoto ambazo umegusia?
Viwanda, lengo la kuwa na viwanda ni kuongeza, kumhakikishia mkulima soko, lakini pia na bei nzuri. Tumesema uzinduzi wa kiwanda wa Newala cha korosho, lakini nikwambie tu kwamba ukienda kwenye pamba tuna chama kikuu cha ushirika kiko pale Kahama, tuna kiwanda cha kuchambua pamba. Ukienda Simiyu tuna kiwanda cha kuchambua pamba, ukienda Chato. Kwa hiyo hivi viwanda lengo lake ni kwamba yule mkulima apate sehemu, yani awe na uhakika na soko lake. Kwa hiyo anapoenda kulima pamba ana uhakika kwamba nitakuja kuuza kwenye sehemu fulani, lakini pia inamuongezea thamani. Kwa mfano kwenye pamba anapoongeza thamani, anaweza kauza leo kwa shilingi 1200 kilo ya pamba akalipwa na chama chake cha ushirika, lakini chama cha ushirika kikisha chambua ile pamba na ikauza, labda wakapata faida, ile faida tena inakuja tena kurudi kwa mkulima, kwa hiyo anapata tena faida zaidi. Kwa hiyo inamwekea soko. Kwa hiyo kwenye kiwanda cha korosho ambacho ni kiwanda cha kwanza cha korosho kinachomilikiwa na ushirika, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndiye ambaye alikuwa mgeni wetu rasmi kwenye uzinduzi.
Na lengo ni kwamba kama ulivyoona miaka miwili mitatu iliyopita kumekuwepo na kubadilika badilika kwa bei ya korosho ambayo tunaamini kwamba ni kwa sababu wakati mwingine soko linakuwa na changamoto kule nje. Kwa hiyo tunasema kwamba chama chetu cha ushirika cha TANECU kikiingia sokoni, manake zile korosho zote ambazo wakulima watakuwa wanatafuta namna ya kupata bei nzuri, wao watachukua. Alafu baadaye wakiuza watakuja kuwalipa tena malipo ya pili. Lakini kile kiwanda kitatoa ajira. Na mnajua mwelekeo wa nchi yetu sasa hivi ni kwamba tuende kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo itatoa ajira kwa wale wakulima. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais pia ni kwamba tunapofika mwaka 2030 korosho yote ambayo inazalishwa nchini iweze kubanguliwa kabla ya kwenda nje. Kumbuka ile korosho unavyoiona, sisi tunajua ile tunasema korosho karanga, lakini hata ile ganda baada ya kutolewa ni malighafi ya kitu kingine ambacho kinaweza kutengenezwa nchini. Sasa unapowauzia ile korosho kama ilivyo kwenda nje, yani raw, maana ni kwamba umewapa na ajira, umewapa na vitu vingine. Yes, yes.
Sasa Tume imepewa mamlaka ya kusimamia maendeleo ya ushirika. Lakini ukiangalia ni kwamba wapo ambao wanadhani kwamba vyama vya ushirika vimepoteza nguvu. Kwa mfano miaka kadhaa iliyopita ni mimi mwenyewe nilishuhudia taarifa ikisema kwamba kuna vyama vingi tu vya ushirika vilifutwa, zaidi ya 3,000 vilifutwa. Na nimekuwa nikijaribu kufuatilia maendeleo ya ushirika. Wapo watu ambao wameandika namna ambavyo ushirika umekuwa ukifanya ukiwa wao wenyewe wamenufaika na ushirika. Ikiwemo Reginald Mengi aliwahi kupelekwa na chama cha ushirika kwenda kusoma Scotland. Wakati huo ukisikia chama cha ushirika, chama cha ushirika kweli kina nguvu. Sasa hivi vyama vya ushirika vinaonekana kuporomoka. Sasa swali langu ni kwamba je, ni Watanzania wanavipa kisogo vyama vya ushirika ama nyie wenyewe Tume ya Maendeleo ya Ushirika mnaweza kuwapa sababu Watanzania waendelee kuamini kweli kwamba mnasimamia maendeleo ya ushirika ikiwa tunashuhudia vyama vya ushirika vikiporomoka?
Nadhani changamoto zilikuwepo, lakini kuna transformation kubwa sana ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kwenye ushirika. Na ukisikia mtu anasema ushirika ulikufa, anaongelea historia. Kwa sababu kwa sasa hivi kwa mfano ukienda kwenye vyama vyetu vya ushirika labda vya akiba na mikopo, unaweza kukuta kwamba mitaji ile ambayo wanaitoa kwa wananchi ni zaidi ya trilioni 1.3 kwa mwaka ambayo inakwenda kwa wananchi. Lakini tumesema hivi vyama vya kilimo ambavyo leo tunazindua viwanda, lakini tuna viwanda vingine ambavyo vinafanya kazi. Lakini kwa mfano ukienda hata kule Kagera kuna vyama vya ushirika sasa vinamiliki mpaka shule, vinamiliki hoteli, vinamiliki vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia sana kwenye uchumi. Kwa hiyo hii dhana ya kwamba ushirika haupo labda ni kama mtu hafuatilii vizuri na labda haoni vizuri. Na sasa hivi, zamani ulikuwa ukiongelea ushirika ulikuwa unaongelea kilimo. Lakini kama nilivyosema sasa hivi SACCOS zimefanya vizuri zaidi. Lakini sasa hivi ukienda mpaka kwenye uvuvi, siku sio nyingi tulimwona Mheshimiwa Rais akizindua maboti kule kanda ya Ziwa na baadaye akazindua na hata kule kusini kule Lindi kule. Lakini yale maboti walikuwa wanawapa vyama vya ushirika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ushirika umeenda sasa mpaka kwenye uvuvi, umeenda mpaka kwenye ufugaji, umeenda mpaka kwenye mazao yale madogo madogo, nasema sio madogo madogo, tunasema zile horticulture, mboga mboga, matunda, kuna vyama vya ushirika. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika ni transformation. Ni kweli kwamba tulishafika mbali kwenye miaka ya 60, tulikuwa na ushirika mkubwa sana, lakini katikati pale kama nilivyosema tuliyumba. Lakini kwa sasa serikali imeendelea kusimamia na kuna mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya ushirika.
Naam.
Sasa tumeambia pia mna kwa upande wa SACCOS pia mtakwenda kuzindua SACCOS.
Actually tumezindua ripoti ya tatu ambayo tumezindua tarehe 6 mpaka tarehe 5 mpaka tarehe 6 mwezi wa 9 tulikuwa kule Mbeya ndio tulipozindulia.
Mmeshaizindua, sio? Ndio.
Na ile ni ripoti ambayo inahusu SACCOS 884 ambazo zina leseni, zimepewa leseni kwa mujibu wa huduma ndogo, wa sheria ya huduma ndogo ya fedha. Na kwenye ile ndio niliyosema kwamba mali zote za SACCOS ni trilioni 1.3. Kwa hiyo unaweza kuona ile nani. Lakini kubwa zaidi kilichofanya tumeanza kutoa hizi taarifa ni kuweza kuweka mipango ya kuweza kuisaidia. Kwa mfano kwenye ile ripoti inaonyesha vyama 17 vya SACCOS ambavyo ni sawa sana 2% ya hiyo idadi niliyoitaja vinamiliki 51% ya mali zote za SACCOS.
Alafu vyama 701 ambavyo ni sawasawa na zaidi ya asilimia 79 vinamiliki asilimia kama 5 ya mali zote za kwa. Sasa sisi kama wasimamizi, sasa kama serikali, kazi yetu ni kuangalia. Kwa mfano wale ambao ni wachache wanamiliki sehemu kubwa, lazima tuwekee jicho la tofauti, kwa sababu mmoja akiumba, sekta nzima inayumba. Lakini hawa wadogo pia lazima tuwatengenezee utaratibu ambao utawasaidia kukua ili waweze kwenda kule juu. Kwa hiyo ile taarifa lengo lake ni kuhabarisha umma, lakini pia kuweka mipango ya namna ya kuweza kuvisimamia.
Ndio, ndio. Amenikumbusha ile SACCOS yetu ya walimu wa Moshi vijijini kule.
Miongoni mwa ambazo
Moja kati ya SACCOS zenye nguvu
Yeah,
zinafanya
kweli kweli.
kubwa, pamoja kati ya soko kubwa kabisa.
vizuri.
Kabisa kabisa. Tunakushukuru sana.
Ndio.
Labda pengine kwa ufupi sana ni kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania kuhusu maendeleo ya ushirika kwa dakika moja?
Mimi nichukue tu nafasi kusema kwamba kwa kuwa serikali imeweka nguvu, na juzi tarehe 10 mwezi wa 8 Mheshimiwa Rais aliongea na wanaushirika na akaweka ahadi ya kwamba anataka kuona ndani ya miaka 3 4 inayokuja anaweka historia nyingine kwenye ushirika. Kwa hiyo wananchi waweze kutumia hiyo fursa. Mnaweza kuwa na ushirika wenu. Sisi hapa ni waandishi wa habari, tunaweza tukawa na ushirika wetu, mbona waandishi wa habari, madaktari wanaweza kuwa na ushirika wao, kila sekta ya uchumi, ili mradi mmeungana na mmeamua kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, si ndio? Na wanasema kama unataka kwenda mbali zaidi, nendeni kwa pamoja, lakini kama unataka kwenda haraka unaweza kwenda mwenyewe, lakini hautaenda mbali, manake muda mfupi utakuwa umekwama. Kwa hiyo ni washawishi wa Tanzania na niwahamasishe wa Tanzania kwamba watumie mifumo yao, lakini tunajua kwamba bado kuna watu wachache ambao hawaja, yani bado wanaamini, unajua kama tulivyosema tulipitia changamoto. Kwa hiyo kuna viongozi wengine wachache wa vyombo vya ushirika ambao wanahitaji kubadilika na kuweza kuona.
Ndio, ndio. Asante sana. Asante sana mkurugenzi mtendaji, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka tutaendelea kushirikiana kwenye kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele maendeleo ya ushirika hapa nchini.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, ni mtendaji mkuu wa Tume ya Ushirika nchini Dr. Benson Ndiege, tukikamilisha naye hivyo kwa sasa. Muda mfupi ujao ni habari.